Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Diamond na Zuchu walipokuwa wakitoka Kigoma kuelekea Mwanza ambako wanakwenda huko kwa ajili pia ya kufunga mambo ya makampeni kuelekea katika uchaguzi mkuu 2025 na ni siku ya kesho tu, au sio? Sasa hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi jinsi ambavyo walivyo na ambavyo wamependeza na nini safi. Na huyu anasema alafu anajichubua huyu Zuchu, chekini miguu yake jamani. Chekini miguu yake jamani. Huyu anasema alikuomba pesa ya kununua hiyo cream, hebu acha shobo bwana. Huyu akasema kwamba kabisa anajichubua wakati alikuwa na ngozi nzuri tu, yani Zuchu aliyemdanganya sijui nani. Huyu anasema wamepauka kama vingedere na kidege chao kama vieta, alafu anajichubua hawa sasa hivi. Huyu anasema alafu wewe ambaye una kwamba alafu wewe unaing'aa uko hapa kukomenti. Sasa wewe mwenyewe unakaa kujichubua, hutaki wenzako pia wajichubue. Anasema punguza makasiriko, punguza kisukari kwenye maisha ya watu. Anasema ya kwako wanakushinda kazi kufuatilia ya watu. Huyu anasema wewe ndo upunguze shobo kwenye maisha ya wenzako. Anajichubua, anajichubua, sino ujichubue pia. Huyu akaja akasema we koma koma kweli kweli. So hapo wameanza kuchambana hawa. Huyu anasema kwamba mwingine kavaa kanzu, mwingine kavaa nini sijui. Dress code zao ni zero kabisa. Huyu anasema unateseka ukiwa wapi wewe? Kinachokuuma kwani ni nini? Bado hamjasema, yani mpaka mseme. Anasema kuandamana kesho, mengine akupite. Huyu akasema kwamba angevaa Mossimo tu kuliko kutembea kama kuna miba. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba airport ya Kigoma kama shule ya msingi. Huyu anasema kwamba lakini kwa nini, lakini nimewaza yani tangia tumetoka huko hadi leo du, eti bado iko vile vile. Huyu anasema huyu hawezi kutembeleaga viatu virefu kabisa. Huyu anasema bora umeona nilikuwa naitafuta hii comment. Huyu anasema hadi pia na wewe kumbe umeliona hili. Huyu anasema kwamba anaweza vizuri tu tena sana tu. Anasema mbona waga anacheza, anaingia nazo mpaka stejini na anacheza nazo vizuri, endelea kuumia. Huyu anasema kwamba anaweza humuonage kwenye majukwaa hadi anacheza navyo. Huyu akaja akasema kwamba baby, mbona ulikuwa na rangi nzuri tu Zuchu, nini kimekukuta mpaka ukajikrimu why? Huyu anasema kamera bwana, Zuchu ajichubui. Huyu anasema kwamba iwe hivyo tu, maana nimeumia ghafla, kwa sababu kwamba kajiongezea kidogo, angalia video za hivi karibuni. Huyu anasema kweli kabisa, hata baadhi ya picha alopiga kwenye mikutano, na anasema kwamba na wale matiktoka, anasema kawa mweupe pe. Huyu anasema kwamba hajajiongeza, ni kamera hizo, angalia video zake ambazo ameposti huko TikTok. Huyu anasema ila wewe dada ni kiboko, kila mahali na kuonaga tu una comment kuhusu Zuchu. Okay. Huyu anasema kwamba sasa unaumia nini? Kwani jamani akiongeza kitu gani wewe kinakuwasha? Huyu anasema huyu naye kavaa kizee leo, mawigi ya shosho. Huyu anasema kwamba nali mwili lako wewe, wanaume wenzako wakiamkia kazini, wewe unaamkia Insta kuongelea mavazi ya wanawake, una akili kweli? Da, watu wanachambana kweli kweli hapa.